Ifahamu kwa ufupi historia ya rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Kim Jong Un ni mtoto wa tano na wa mwisho katika uzao wa Kim Jong Il, rais wa pili wa Korea Kaskazini, na kwa sasa ndiye kiongozi wa nchi hiyo, na alichukua cheo hicho baada ya kifo cha baba yake tarehe 19 Disemba mwaka 2011. Kim Jong Un anatajwa kuwa mmoja kati ya viongozi wenye misimamo mikali hasa kwa nchi za Kimagharibi, na hadi sasa anaimarisha nguvu za kinyuklia za Korea Kaskazini na anainyima usingizi Marekani. Haya basi, tuyajue mambo machache kumuhusu. Ni jenerali pekee duniani aliyepata cheo hicho bila hata ya uzoefu wa kijeshi. Kipaji, akili na kujituma ndio vilimfanya kuwa jenerali licha ya kutokuwa na mafunzo wala uzoefu wowote wa masuala ya kijeshi. Labda ni kwa sababu Kim ni shupavu na jasiri wa kuzaliwa na sio wa kujifunza. Ana nyota nne begani na anapenda zana za kinyuklia kuliko zana nyingine zozote za kijeshi. Pamoja na kuwa kiongozi na mkuu wa nchi, Kim hakusoma shule yoyote nchini Korea Kaskazini. Alipelekwa kwa siri nchini Switzerland akiwa mdogo na alisoma Bern International School nchini humo. Mkuu wa shule alimtambulisha darasa la sita kama Park Kim na kwamba alikuwa ni mtoto wa mwanadiplomasia wa Korea Kaskazini kwa sababu za kiusalama. Somo alilofaulu vizuri ni mziki, lakini alifeli hesabu na sayansi. Anaweza kuwa ndiye kiongozi mkubwa wa nchi na mwenye umri mdogo zaidi duniani, japo haifahamiki ni lini hasa Kim Jong Un alizaliwa. Wapo wanaodai alizaliwa mwaka 1982, wengine wanasema alizaliwa mwaka 1983 na taarifa nyingine zinasema alizaliwa mwaka 1984. Baba yake Kim Jong Il alizaliwa kimiujiza. Taarifa nchini Korea Kaskazini zinasema Kim Jong Il alizaliwa mlima Baekdu. Huu ni mlima wa imani na huabudiwa na Wakorea Kaskazini. Wakati sana siku aliyozaliwa, nyota mpya ilitokea na kufunika mbingu. Ghafla majira yalibadilika kutoka winter kwenda spring na pene mbili za mvua zilionekana. Japo taarifa kutoka katika kumbukumbu za Kisoviet zinasema jamaa alizaliwa mwaka 1941 katika kijiji cha Vyatkyo huko nchini Serbia. Huyu ni baba wa Kim Jong Un. Taarifa nyingine Wade ni kwamba baba yake na Kim Jong Un, yaani hayati Kim Jong Il, hakuwahi kwenda haja kubwa wala haja ndogo maisha yake yote, na alikuwa na uwezo wa kubadili majira na hali ya hewa. Akiwa na miaka 27, Kim Jong Un alifanyiwa plastic surgery ili kuwa na muonekano sawa na babu yake Kim Sung. Hii ni kwa sababu Wakorea Kaskazini wengi hawamiliki vyombo vya habari na hivyo wengi hawakuwahi kumwona, ila siku walipomuona walimfananisha na hayati Kim Sung, na kwa hilo wakatokea kumpenda sana kwa kuwa alifanana na babu yake ambaye ndiye baba wa taifa wa Korea Kaskazini, na kwao huyu ni Mungu wao na wanaamini yupo nao hadi leo katika maisha yake ya nje ya uhai. Baba yake alipofariki mwaka 2011 alihakikisha msiba wake unaombolezwa na Wakorea Kaskazini wote ambao hawakujua namna ya kulia machozi ya mamba, alihakikisha wanayatoa, ambao hawakushiriki katika namna moja au nyingine ya msiba huo, yakiwemo mazishi, waliohukumiwa kufanya kazi ngumu miezi 6. Alimhukumu kifo kamanda msaidizi wa jeshi la wananchi kwa kosa la kuhudhuria msiba wa baba yake akiwa amelewa. Amri aliyoitoa ni kwamba anyongwe na asibaki hata unywele wake. Huyo ndiye Kim Jong Un. Ifahamu kwa ufupi historia ya rais wa Korea Kaskazini Kim Jong Un. Kim Jong